Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leo hii ninavyozungumza na ninyi, kuna mtu anaitwa Lembrus anatokea nafikiri kanda kaskazini, ana maoni tofauti na wao. Leo hii ninayozungumza na ninyi, wamemwandikia barua wanamvua wanachama leo hii tarehe 20.
Kufuatia sakata aliloliibua mwanachama wa CHADEMA MCHOME juu ya upatikanaji wa viongozi wa chama hicho, huku akiandika kwenye mtandao wa X juu ya kutaka kuvuliwa wanachama wake. MCHOME aliandika, wakati namwandikia katibu mkuu John MNYIKA barua ya kuomba ufafanuzi juu ya ukiukwaji wa katiba ya chama chetu, nilitumia haki yangu ya kikatiba kufikisha malalamiko kwa ngazi husika. Nimeshangazwa na maagizo yaliyotolewa na John MNYIKA kwamba nivuliwe uongozi mara moja, yaani usiku wa leo. MCHOME ameongeza kwa kuandika, kadhalika pia Mheshimiwa MNYIKA amesisitiza nivuliwe wanachama wa CHADEMA kinyume kabisa na katiba yetu ya chama. Kuilinda na kuitetea katiba yetu ya chama ni jambo jema na nitaishi katika msimamo huo, MCHOME amedai. Vigogo wa juu wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Tundu LISSU na katibu mkuu John MNYIKA wanataka kumfukuza wanachama baada ya kuhoji uteuzi wa viongozi wa secretariat na wajumbe wa kamati kuu. Ingawa bado haijajulikana rasmi ni lini, lakini taratibu za kuandaa kikao cha mpango kabambe kwa ajili ya kumshughulikia MCHOME zimeshakamilika. Kinachosubiriwa ni wahusika kuketi kwa ajili ya ajenda moja ya kumfukuza. Taarifa zilizopo zinaeleza kuwa endapo MCHOME atafukuzwa wanachama, baadhi ya makada waandamizi wakiwemo wajumbe wa baraza kuu wamesikika wakipaza sauti kwamba hawakubaliani na uonevu huo na kwamba watamsapoti kwa hatua atakazochukua. Hatutakubali kwa sababu hajafanya kosa lolote kwa hatua yake ya kuhoji. Sasa ikitokea amefukuzwa, tutakuwa naye bega kwa bega hata akienda mahakamani kudai haki yake. Tunajua MCHOME hayuko vizuri na Lema, mjumbe wa kamati kuu, pamoja na Amani Golugwa, naibu katibu mkuu bara, ambao walitofautiana wakiwa viongozi wa kanda ya kaskazini. Tunajua watatumia fursa hii kumshughulikia Lembrus, alisema mmoja wa makada. Hivi sasa bado hakujatulia ndani ya CHADEMA. Kuna mpasuko wa viongozi na wanachama na hakuna umoja. Sasa hili la MCHOME likitokea litachochea hali ya kutokuwa nzuri. Barua iliyosambaa mtandaoni jana iliyoandikwa na MCHOME kwenda kwa katibu mkuu MNYIKA ameuhoji uhalali wa ujumbe wa kamati kuu na secretariat kuthibitishwa na baraza kuu la CHADEMA lililoketi Januari 22 mwaka huu pasipo akidi kutimia. Tangu kumalizika kwa uchaguzi kumekuwa na kutunishiana misuli baina ya pande mbili zinazomuunga mkono LISSU na Freeman Mbowe. Kingine kinachowapa wakati mgumu CHADEMA ni swala la no reforms no election, ambayo miongoni mwao hawaielewi kabisa na kubaki njia panda. Hii ni Global TV.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.